Suala la ugavi wa mapato ya serikali ukiendelea kutokota hasa kati ya viongozi wa kisiasa, maafisa wa shirika la Katiba Institute wanawataka viongozi mbalimbali kujiepusha na mazungumzo yanayoweza kuleta uhasama miongoni mwa Wakenya.
We have the Commission on Revenue Allocation.
Wakiongozwa na afisa mkuu wa shirika hilo Henry Paul, wanasema suala la ugavi wa rasilimali na mapato ya taifa sharti ufanywe kuambatana na katiba.
As much as it's a political conversation, it's important to look at what the Constitution says about revenue sharing. There is a very clear mechanism that the Constitution sets out for revenue sharing, both vertically between the national government and the county governments, which you can find under, there's a criteria under Article 203. But you can also find a very clear procedure on coming up with the basis for sharing revenue across counties.
Kauli hiyo imeungwa mkono na maafisa wengine wa shirika hilo ambao wanawataka wanasiasa kuwasilisha mswada bungeni utakaobuni mfumo bora wa ugavi wa rasilimali badala ya kuendeleza siasa zitakazoleta migawanyiko nchini.
Wanasiasa wasikadanganye wananchi ya kwamba wanawaongelea ile kitu ambacho kinachowezekana sahihi, lakini wakaweze kutengeneza mswada, wakaweze kupeleka katika bunge ambalo National Parliament, wakaweze kutengeneza mswada, wakaweze kupeleka katika Senate ili wakaweze kujadili. Wanapojadili ikawa ni ya kwamba imewekwa ya kwamba ni sheria, hivyo hivyo najua ya kwamba itaweza kugeuzwa.
Wakizungumza baada ya kutoa hamasa kwa umma katika mashirika ya kijamii mjini Bungoma, wamesema kuwa wakazi wengi wanakabiliwa na changamoto ya kupata habari kutoka kwa vitengo vyote vya serikali.
Sheria inawapea jukumu serikali kupatiana habari bila hata kuulizwa. Umuhimu wa kuelimisha watu kuhusu kupataji wa habari ni kwamba habari inasaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba serikali inaajibika kwa wananchi.
Triza Mwende, Undugu TV.